Hofu ambayo bado ipo, tunao uwezo wa kuikabili, ni hofu ya mtu ambaye hakushinda kutangazwa kuwa ameshinda. Sasa hiyo ni hofu ya unyonge. Pale ambapo mmekwenda mmepiga kura na tukapata kura nyingi, eneo la kuhesabu kura lazima mlidhibiti, na hii ndio kazi ya vijana hii. Na tumeandaa Jeshi Imara la Vijana wa kuhakikisha kwamba mwenyekiti wetu akishinda, mjumbe wetu akishinda, atatangazwa watake wasitake. Sasa hili ni wajibu wetu sisi, na hii ndio kazi ambayo vijana wa chama watafanya. Tunachotaka sisi ni uchaguzi wa haki. Tukipigwa tupigwe kwa haki, tukishinda tupewe nafasi ya kuongoza, kwamba tumeshinda, watu wametupa nafasi. Kwa lazima pia chama upande wetu na nyinyi wananchi tujiandae vizuri. Tumefanikiwa kuliondoa hili la kisheria, tumeshinda hili la sisi wenyewe tunaweza tukalidhibiti. Na ni kwa nini ni lazima tushiriki kwenye huu uchaguzi? Kuna sababu mbili. Sababu moja ndio ya kitaifa ya kijumla. Sisi Kigoma ndio mara zote tunalalamika, tumekuwa tukilalamika muda mrefu sana, hatupewi namba za NIDA, hatupewi kadi za NIDA, tunaonekana sio raia na kadhalika. Watu wa Kigoma wakitafuta passport inabidi mimi niende nikagombane uhamiaji kule, kupigana kuambia hawa ni watu wa Kigoma, sio Warundi wala sio Wakongo, kwa sababu tunaonekana sio raia. Lakini nyinyi mnajua huwezi kupata kadi ya NIDA bila barua ya serikali ya mtaa. Inawezekana? Huwezi kupata passport bila barua ya serikali ya mtaa, si ndio? Ndugu yako akikamatwa na polisi au akapelekwa mahakamani, mnahitaji kupata dhamana. Utapata dhamana bila barua ya serikali ya mtaa? Hiyo ndio umuhimu wa watu wa serikali ya mtaa. Hawa ni watu ambao wanahusu maisha yetu ya kila siku. Kwa huu uchaguzi unapaswa kuwa uchaguzi muhimu sana kwenu wananchi, kwa sababu hata ukitaka kuuza kiwanja chako au kununua kiwanja, si lazima mpite kwa serikali ya mtaa. Ndio maana uchaguzi huu ni muhimu sana kwenu.